Lakini pia anahitaji deliverance, anahitaji kufunguliwa. Kwa hiyo ni lidude baya ambalo hutakiwi kulivumilia linapoanza kukusumbua kwenye maisha yako. Lakini pia tuna uwezo wa kuishinda hofu. Tuna uwezo wa kuishinda hofu. Na njia mojawapo ya kuishinda hofu ni kuijua kweli. Na kwa sababu hofu huwa inatumia udhaifu wa kutokujua ukweli. Kutokujua ukweli. Lakini pia tunasema ni kizuizi kikubwa sana cha kuishi. Hauwezi ukafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Hauwezi ukawa una hofu na wakati huo huo unaishi. Ni mambo mawili ambayo hayawezekani. Narudia tena, hauwezi ukafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Hauwezi ukawa una hofu alafu wakati huo huo unaishi. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Ni either una hofu na umeacha kuishi, au unaishi na umeacha kuhofu. Lakini haviwezi vyote vikaenda pamoja. Una hofu hiki, una hofu hiki, alafu unasema ninaishi. No, saa unapoanza kuhofu ndo saa unapokufa. Saa unapoanza kuhofu ndo unapoanza kufa. Na ndio maana kuna usemi unasema mtu mwenye hofu huwa anakufa mara nyingi zaidi kuliko mtu asiye na hofu. Mtu asiye na hofu huwa anakufa mara moja tu. Mara moja tu. Na ana nafasi ya kufufuka. Lakini mtu mwenye hofu huwa anakufa kila siku. Yaani analala, anaamka asubuhi anakufa, anaenda mjini anarudi, jioni anakufa tena. Anakufaga tu. Hofu ndicho inachokifanya. Kwa hiyo unataka kuishi, ni either uamue unataka kuishi au unataka kuendelea kuhofu ili ufe. Mimi ushauri wangu ni kwamba amua kuishi, achana na hofu. Bahati mbaya sana ni hivi. Bahati mbaya sana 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 tunayo ya hofu. Kwa sababu hofu ni kitu halisi. Lakini bahati mbaya sana tunayo ya hofu. Uwezekano wa kutokea ni mdogo mno kuliko kawaida. Yaani yale ambayo mtu anayehofu muda mrefu, yani ana hofu hiki, ana hofu hiki, bahati mbaya sana mambo ya namna hiyo kutokea ni nadra sana, na ikiwezekana hayawezi kutokea kabisa kabisa kwenye maisha ya mtu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ana uwezo wa kuhofu kansa kwa sababu tu ana kiupele kinawasha na hakiachi. Ana uwezo wa kuihofu kansa, lakini ukiangalia uhalisia huyo mtu mpaka kansa impate yenyewe haina mpango. Yaani yenyewe kansa haina hata mpango, lakini ataihofu muda wote. Kwa hiyo yale tunayo ya hofu mara nyingi hayawezi kutokea. Una hofu kugongwa na bajaji, una hofu kugongwa na gari, ukiendesha una hofu kuanguka na gari. Sasa tukikuuliza maswali, tangu umeanza kuendesha gari, lini umewahi kuanguka? Sijawahi. Sasa kwa nini una hofu? Okay, tangu umeanza kwenda kwa mguu, lini umewahi kugongwa na bodaboda? Sijawahi. Kwa nini sasa una hofu hata hakijawahi kutokea? Kwa hiyo mara nyingi tunavyovihofu ni vile ambavyo uwezekano wa kutokea haupo. Nikutana na binti mmoja alikuwa ananipigia simu, ananiambia, mtumishi, naomba tu niombee, yani mimi ndio maisha yangu sasa yamefika mwisho, yani hapa ndio mwisho kabisa. Namuuliza nini? Anasema, mtumishi, nasikia tumbo na sehemu ya haja inauma sana nikienda kwenye haja kubwa, yani ninaumia kuliko kawaida. Nikamwambia, kwani unafikiri ni kitu gani? Anasema, mtumishi, nimesoma soma kwenye mtandao, nimeona wanasema hii inaweza ikawa kansa, yani hii kansa. Kwa hiyo mtumishi, yani ninaamini, naomba tu niombee, yani kwa kweli hata kama ni kansa iishe huko huko. Nikasema haiwezi kuisha huko huko kwa sababu wewe umeikaribisha. Kansa yenyewe haina mpango. Na kwa nini? Ndio maana mimi kawaida yangu, ndio maana huwa sipendagi sana ile kusikiliza, kufuatilia. Sijui sasa samani wewe uliyeko hapa, wewe kama ndo unafanya hiyo kazi, mimi kwa upande wangu sipendi hiyo kitu. Oh, sijui kwenye tiba mbadala. Yaani ukiona unalala unapumua hoho, fahamu una hiki. Ukiona hivi fahamu una hiki. Ukiona fahamu. Sipendi mimi kusikiliza kwa sababu inakufanya wakati wote uwe na hofu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yaani ukiona sijui mafua fahamu, ukiona tumbo linakata hivi fahamu, ukiona hivi, yani na huwa wanatajaga yale majitu makubwa makubwa. Alafu yule ndugu pale mwishoni anakuambia kwa tiba wasiliana kwa namba hii hapa. Tuna aloe vera, mdarasini na muarobaini.
Anatafuta hela tu. Kuna watu walikujaga wanasema tunapima magonjwa kwa kutumia mashine za Kichina. Na mimi wengi mlienda kupima. Unaweka kidole namna hii alafu ile mashine inatoa magonjwa unayoumwa. Kuna jamaa mmoja alipotoka kwenye kile kibanda, wanakwambia tunapima bure kabisa. Alipotoka kwenye kile kibanda, ile mashine inapima, inasoma magonjwa 1940 na ngapi. Akasema mtumishi, sasa wapi pamebaki siumwi sasa? 1900. Sasa na hapo wanaanza kukushauri namna ya kuanza kutibiwa. Tayari hofu, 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 hofu. Mara nyingi tunayo ya hofu ni yale ambayo hayawezi kutokea hata iweje. Shetani anaweza kukuletea hofu hata za kijinga. Yaani unakaa tu ghafla anakuletea wazo. Hivi kwa mfano, bahari ile ikifurika, utapona kweli? Yuko msakuzi, utapona kweli? Tayari hofu. Shindwa shetani katika jina la Yesu. Hofu ni mbaya. Haikupi kuenjoy maisha. Na nchi kitu mojawapo ambacho shetani anakitumia ambacho kinamfanya mtu asienjoy maisha ni hizo hofu hofu, na ulimwengu ndicho unachofanya. Na hii ni silaha mojawapo ambayo mpinga Kristo ataitumia na anaitumia. Jambo la kwanza ni lazima aimpose fear. Lazima aimpose fear. Na ndio maana jaribu kuangalia vyombo vyote vya kimataifa. Angalia mambo wanayoyatangaza. Angalia BBC, angalia Al Jazeera. Hauwezi kukuta hata siku moja watu wanasherehekea. Leo ilikuwa sherehe, watu wanafurahi. Utasikia mara amekatika meno, miguu imekatika, ajali wamekufa 200. Yaani vitu vinavyoleta huzuni na hofu wakati wote. Na ndio maana sisi tulio Wakristo tuna kitu kimoja tu. Sisi kwetu tuna kitu kinachoitwa habari njema. Habari njema ndio kitu pekee ambacho ukianza kukipokea kinakufanya uanze kuishi. Mimi ninakushauri pokea habari njema. Haleluya. Hata kama wanakuambia sijui kuna dude gani linakuja, liko neno la Mungu linalokuambia Mungu hata kuacha wala hata kupungukia. Hiyo ni habari njema kwako. Ukiishi hiyo hutahofu, na usipohofu utaendelea kuishi maisha marefu. Kwa hiyo wengi wanaokufa, hata wataalamu wa saikolojia wanakuambia magonjwa, wengi wanaoumwa magonjwa halisi ni wachache sana. Wengi wanaumwa magonjwa ya hofu, kwa sababu hofu ina uwezo wa kutengeneza kitu halisi. Madaktari wako hapa watakubaliana na mimi. Hofu ina uwezo wa kutengeneza kitu halisi. Tulikuwa na kaka yetu sisi mmoja, ni marehemu sasa. Yule ndugu bwana alikuwa msafi sana. Siku moja alikuwa anakunywa maji, tumemletea maji, lete maji mama, akanywa. Alipokunywa maji chini kule akakuta kuna nywele. Nywele. Alipokuta ile nywele maswali yakaja, ni ya mtu, ni ya mbwa, ni ya nini? Unajua hapo hapo tumbo akaanza kutapika, anaumwa, mtu yuko hoi. Tulikuwa na mama mmoja alikuwa nesi, tukamuita yule mama. Akauliza kwani nini kimetokea? Sasa alikunywa tu maji, kulikuwa na nywele humu hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema ngoja kwanza, subiri kwanza. Akatoka nje, akaja na pochi yake. Akasema mwanangu sikiliza. Sisi manesi, alikuwa anafanya hospitali ya rufaa. Akasema sisi huwa tunapewaga dawa fulani maalum. Na hizi dawa huwa huzipati kokote, tunapewa tu sisi na watoto wetu kwa ajili ya magonjwa kama haya. Sasa mimi nimebakiwa tu na kipande, na kidonge hiki tunakikata mara 4. Nimebakiwa tu na kipande, na hiki kipande ukinywa kitakusaidia. Na mimi kimebaki hiki hiki. Na hivi sasa ndo nilikuwa nawaza mwenyewe nitaka ninywe kwa ajili ya kinga. Sasa hapa sijui nifanyeje. Nisaidie mama nisife, mama tu nisaidie nisife. Leo akasema nitakusaidia mwanangu. Subiri, leteni maji safi, angalieni kama kuna kitu hamna. Haya, akampa kile kipande cha nani akanywa. Akasema yani hii ni dakika 3 tu unapona. Anasema na siondoki hapa ukiwa umepona. Tulikaa pale, yule mama tukashangaa, yule ndugu baada ya muda amekaa. Hivi nasikiaje? Haizi hata aliumi. Yaani hapa saizi. Ambaye hiyo dawa imekusaidia sana mwanangu. Yaani hapo hutaumwa tena. Yule mama akaondoka. Sasa alikuja tena siku nyingine akaa, yule mgonjwa wangu yuko wapi? Akawa anacheka. Sema ni huyu hapa bwana. Asante ulimsaidia sana. Anasema kwani nilimsaidia kitu gani? Akamwambia kile kidonge nilichompa, ile ni Panadol, nilikata kipande nikampa. Ambayo hata kwa mtu mzima anahitaji anywe viwili. Yeye nilimpa. Huyu mtu alikuwa haumwi tumbo, alikuwa anaumwa hofu. Kwa sababu hofu ina uwezo wa kutengeneza vitu halisi. Sasa jaribu kuangalia maeneo machache, nikuonyeshe maeneo machache kwa haraka haraka. Aina ya hofu.
Ambazo unaweza kukabiliana nayo. Unajichagulia wewe mwenyewe ya kwako kimoyomoyo. Haleluya. Aina ya hofu unazoweza kukutana nazo ni mbaya, zinakufanya usimfurahie hata Mungu uliye naye. Pamoja na kwamba Mungu anaweza, unaweza ukaimba nyimbo zote, Mungu anaweza, Mungu anaweza, lakini ukipatwa na hofu huwezi kuona huo uaminifu na uzuri wa Mungu kwenye maisha yako. Hofu ya kwanza ni hofu ya mafanikio. Hofu ya mafanikio. Unisikilize. Unisikilize. Hofu hii simaanishi kwamba mtu anaogopa kufanikiwa. Yaani mtu ana mpango wa kufanikiwa, anatamani kufanikiwa. Changamoto inaanza pale anapoanza tu kufanikiwa, sio anaposhindwa. Hofu hii inaletwa na mafanikio anayoanza kuyapata. Yaani ni nafuu angekuwa pale pale chini, lakini alipoanza kufanikiwa kuna hofu ikatrigger ndani yake, ikaanza kumtesa. Na hii hofu mara nyingi inaondoa hata radha ya lile fanikio au ule muujiza ambao Mungu amempa mtu. Na nimesema hofu hii inaanza pale ambapo mtu anaanza kufanikiwa, na ni chanzo kikubwa cha watu wengi kupoteza miujiza yao, chanzo kikubwa cha watu wengi kupoteza furaha zao na miujiza ambayo Mungu amewapa kwenye maisha yao. Hii inakuwaje? Inakuwa hivi, kwa mfano, hofu inaanza, anasoma, yani sijui nitafaulu, sijui nitafaulu, yani sijui nitafaulu. Haya, anafaulu. Sijui nitapata chuo, sijui nitapata chuo. Haya, anapata chuo. Sijui nitapata kazi, sijui nitapata kazi. Haya, anapata kazi. Akipata kazi, hofu inaongezeka. Anaenda kazini, hana amani. Hivi watanifukuza au nitaendelea kumaliza mpaka mwisho? Yaani lile fanikio alilopewa halimpi kutulia, halimpi kutulia. Umewahi kukutana na mtu ambaye amekamata pesa ambayo hajawahi kuikamataga? Yaani hata akiiweka benki anatamani ashinde pale mlangoni, kama walinzi vile hawalindi vizuri vile. Hana amani, hana furaha. Kila dakika ataingia kwenye simu, hivi salio liko vile vile kweli? Hii ni hofu ya mafanikio. Haikupi kuenjoy ulichonacho. Enjoy pale ulipo, mtu wa Mungu. Fahamu kama Mungu amekupa hilo jambo, Mungu hawezi kuliondoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ameomba muda mrefu mtaji, Mungu amempa mtaji, hofu inaanza. Alipokuwa hana mtaji alikuwa na amani sana, maana nothing to lose. Yaani ni sawasawa na mtu ambaye yuko nyumbani kwake ana kiti kimoja tu, kile mtego wa panya. Huyo mtu ana amani sana, kwa sababu hata mwizi akija ataiba nini sasa? Lakini akianza tu akaweka na TV, akaweka na jiko la gesi, hofu inaanza. Wakija kuiba je? Wakija kuiba je? Yaani hata halali usingizi, akisikia tu kwa mlango, TV yangu ipo, TV yangu. Nafuu wakati hana TV alikuwa analala hata usingizi mzuri. Kwa hiyo hofu imekuja baada ya kuanza kufanikiwa. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unanielewa ninachojaribu kukuonyesha hapa? Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Petro. Yesu aliwaambia wanafunzi wake watangulie, yeye anakuja. Alafu katikati jioni Yesu akaja anatembea juu ya bahari. Biblia inasema, ukisoma maandiko, nitakutajia huo mstari, sitasoma kwa sababu ya muda. Biblia inasema kulikuwa na upepo wa mbisho. Kwa hiyo upepo ulikuweko, tunaenda sawa? Na mawimbi yalikuweko. Petro hakuwa na shida yoyote. Kwa nini? Aliplace value, aliweka thamani kwenye boti. Kwa hiyo hakuwa na shida na upepo. Tunaenda sawa sawa? Hakuwa na shida na upepo, thamani yake ilikuwa kwenye boti. Alikuwa anaona boti ndo kila kitu kwake. Sasa baadaye walipoona mtu anakuja anatembea, alafu Yesu akamwambia muwe na amani, ni mimi. Angalia Petro alichouliza. Sasa wakati mwingine Petro anasema hivi, kama ni wewe Yesu kweli, niamuru na mimi nije huko nitembee, kama ni wewe. Yesu akamwambia njoo. Sasa swali mimi najiuliza tu, hivi kwa mfano kangekuwa kachawi kakamwambia njoo, ingekuwaje? Lakini kuna sababu kwa nini Petro alisema hivi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna sababu kwa nini Petro alisema hivi. Biblia inasema Petro akatoka kwenye chombo akaanza kutembea. Kwa hiyo Petro alitembea juu ya maji. Alipoanza kutembea juu ya maji, Biblia inasema Alipouona upepo, huo upepo ulikuwepo muda wote, kwa nini hakuona? Unajua nini kilichokuja? Mafanikio yamekuja sasa. Kwa sababu huyo ni binadamu wa kwanza wa kawaida, mbali na Yesu sasa, binadamu wa kwanza wa kawaida anatengeneza histori kutembea juu ya, kwa sababu wasomi mlioko hapa mnajua, mnasema hakuna mwanadamu anayeweza kutembea juu ya maji, labda huyo mwanadamu awe na msamba mkubwa, yani akanyage mguu mmoja hapa, mwingine uende umbali wa kilomita 7, hapo ndo anaweza kutembea juu ya maji, vinginevyo atazama tu. Kwa hiyo Petro alikuwa ni mwanadamu wa kwanza anatengeneza historia yake. Mkija kumtisha anakwambia, kwani wewe unanionaje mimi? Mimi nimetembea juu ya maji, wewe je? Kilaza tu wewe. Mimi nimekanyaga hadi maji, sijazama. Ile ameanza kutembea, success imeanza kuja, anatembea juu ya maji. Upepo huo. Hofu inamwambia angalia upepo. Ulikuwepo muda wote ule upepo. Angalia ule upepo. Upepo kumbe, akaanza kuzama. Kilichomfanya Petro aanze kuzama ni nini? Lakini Petro angeweza kutembea juu ya maji. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana naambiaga watu hivi, wakati mwingine fanya mazoezi ya kuiondoa hofu, fanya kwenye kitu ambacho utakuwa salama. Haleluya. Usiende kwa mfano hapa ukaenda Coco Beach na wewe ukatembee juu ya maji kama nani? Kama Yesu. Inawezekana. Fanyaga mazoezi, chukua dishi, jaza maji, jaribu kutembea juu pale. Hofu ukizama uko hai. Tunaenda sawa sawa. Hofu ni mbaya na inaua. Ni hilo tu. Yaani tukiweza kuquench hii hofu, tukaikamata hii hofu tukaiweza, tuna uwezo wa kufanya mambo mengi kuliko unavyoweza kufikiri wewe. Kwa hiyo anza kuishi maisha ya amani. Fahamu kama Mungu ndo aliyekupa hicho, hakitaondoka. Hata kikiondoka is for your good. Kitakuja kingine kizuri zaidi kuliko ulicho nacho wewe, ili mradi ni Mungu aliyekupa. Haleluya. Hofu ya pili ni hofu ya kuihofu kesho. Unajua zawadi ya pekee ambayo Mungu anakupa ni nini? Ni leo. Haleluya. Yaani zawadi ya pekee Mungu aliyokupa ni leo. Kwa sababu hiyo unatakiwa uitumie vizuri leo kuliko kawaida. Usiseme nitafanya kesho. Usiseme nitaishi kesho. Ukiamua kufurahi, furahi leo mpaka shetani awe kichaa. Usiseme nitafurahi kesho, kwa sababu hujui kesho itakujaje kujaje. Zawadi ya pekee ambayo Mungu aliyokupa ni leo. Kesho ni ahadi ambayo Mungu amekupa. Sasa ahadi wakati mwingine inaweza isitimie, si unaelewa? Kuna watu ambao hizo ahadi hazijawahi kutimia kwenye maisha yao, hajawahi kuiona kesho yake, akafia leo. Ili mradi una leo, furahia leo yako. Ndio maana maandiko yanasema iache kesho ijisumbukie. Kwa nini alisema hivyo? Alijua binadamu alivyo. Hofu ikiona hapa huna tatizo lolote inakwambia okay, leo mimi nina kila kitu. Leo maisha yangu mazuri, nakwambia okay, kesho je? Ili mradi tu uanze kuhofu, ukose amani ndani yako. Unaanza kuhofu, hivi kesho itakuwaje? Hivi kesho itakuwaje kuwaje? Hivi kesho, hivi kwa mfano kesho ikiwa hivi, hivi kwa mfano kesho, hivi kesho, hivi kesho, hivi kesho. Achana nayo kesho, ishi leo. Haleluya. Haleluya. Haya, kwa mfano niwauliza watu juzi nikasema, Dar es Salaam nyinyi hapa hamna mashamba, si ndio? Mnategemea michele kutoka huko mikoani, mihogo, unga na nini na kitu kingine. Juzi nimeenda kuangalia kijijini kabisa, mahali ambako wanalima mpunga kwa wingi, Mbeya, kwa wingi, kwa wingi kuliko kawaida. Mahali ambako miezi kama hii, debe au plastiki ya mchele huwa inauzwa hadi 10,000, plastiki ya mchele hadi 10,000, ambayo kule ninyi ndo wanaenda wanajumua, wanakuja kuwauzia huku 20,000, 30,000. Sawa watu wa Mungu? Nimeenda kule kijijini nimekuta sasa plastiki ya mchele wa kawaida 38,000, plastiki ya mchele super ni 40,000. Huu mwezi wa saba. Huu mwezi wa saba. Sasa ikifika wa 12 je? Haya, ikifika mwaka kesho je? Kuna watu tutakula hapa kweli?
Kwa shetani anaweza, unamshukuru Mungu kwa chakula chako. Asante Mungu, uko mezani. Asante Mungu umenipa chakula hiki. Anakufikirisha kesho je? Badala ya kuenjoy kile chakula unaanza kukosa amani. Hivi kweli tutaishije kesho? Lakini jamani, hivi tutaishije kesho? Enjoy leo yako. Iache kesho ijipiganie yenyewe. Nawaambiaga watu hata debe la mchele likifika 800,000 tutanunua tu, tutakula. Hatutakufa njaa. Kwa nini? Mungu wetu yupo. Bei zikiongezeka na Mungu ataongeza na bajeti zetu. Mungu ataongeza na baraka zetu. Ataijaza na mifuko yetu. Hawezi kutuacha pale pale. Sijui unaelewa kitu najaribu kukwambia hapa. Kwa hiyo ni fursa kwetu kuongezwa na Mungu. Vitu vinapopanda bei ni fursa kwetu kuongezwa na nani? Wenye magari mpo? Wewe unafikiri Samia ataendelea kuongeza bilioni 100 kama wakiendelea kupigana huko mafuta yakawa shida? Leo lita tunanunua 3,000. Okay, ikifika 5,000 je? Ikifika 10,000 wangapi wataendesha magari? Mimi wa kwanza, tutaendesha tu. Yaani hata iweje tutaendesha tu. Shetani anataka au, lakini kuna mwingine hapo ndio ana amani, anasema afadhali mimi sina gari. Yaani wenye gari wanatabu wewe. Hofu nyingine ya tatu ni hofu ya kifo. Biblia inasema wengine kwa hofu ya mauti wamefanywa kuwa watumwa maisha yao yote kwa kuihofu mauti. Unaogopa kufa kuliko kitu kingine chochote. Ngoja nikwambie siri moja wapo ya kupigana na kifo ili usife haraka. Ili usife haraka, jambo la kwanza usiogope kufa. Hiyo ndio dawa. Ukianza kuogopa kufa, kifo hakiko mbali na wewe. Na wala sikuonei huruma. Huo ndio ukweli. Kwa sababu hata maandiko yanasema analolihofu asiye haki ndilo litakalo. Hofu wewe. Unajua tu, kuishi tu kwenye, yani tu tunaishi tu kwa neema. Yani hata tu hivi, yani ni kwa neema tu. Yani ile tu kuwa hai ni kwa neema tu. Yani anatia huruma kama Mungu amuonee huruma. Utakufa tu. Lakini swala la msingi ni unakufaje? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wewe jisemee kama Daudi alivyosema, sema sitakufa bali nita. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na hata kama nikifa, maana yake ndio siku nitakao kuwa nimemaliza kazi. Sasa kama kazi zipo utakufaje sasa mtu wa Mungu? Kama Mungu bado anakupa una kitu cha kufanya, unakufaje? Unakufaje hata kujenga kanisa hujamaliza kujenga? Unakufaje kwa mfano? Kwa kuna vitu vingine unakiambia kifo sifi. Hilo kanisa halijaisha. Nikifa mimi nani atakayejenga hilo kanisa? Anakwambia atajenga Malisa, mwambie achana na mimi naye kivyake, kivyangu mimi nina sehemu yangu pale. Nikifa mimi nani atakayefanya kitu fulani pale Msakuzi? Nani atakayefanya hiki kitu mahali fulani? Mimi sifi leo wala kesho. Mauti itakuja kukuambia. Unajua unajikweza wewe. Usifikiri waliokufa walipenda. Unajikweza. Unaambia walimaliza. Haijalishi walikufaje, walifanyeje? Walimaliza, mimi bado sijamaliza na Mungu bado hajamaliza na mimi. Kwani wangapi Mungu ameshamaliza nao hapa? Wangapi wameshamaliza hapa? Jamani, ukifa unaenda paradiso first class, watu wa Mungu wangapi wako tayari kwenda mbinguni? Yaani wewe hutaki kwenda mbinguni kweli? Kwa sababu bado hujamaliza. Ndani yako kuna kiu inayokuambia bado hujamaliza. Unataka kuwahi kwenda kufanya kitu gani? Na Mungu mwenyewe hata hajamalizaga kuandaa makao, si unafahamu? Atakapokuja ndani ndo tunajua sasa amefanyaje. Lakini saizi bado anaendelea kujenga. Kwa wale wenye mpango wa kufa haraka haraka bado tupo tupo kwanza. Endelea kumuomba Mungu, hebu nipe niishi ili mradi unyakuo bado haujafika. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini jambo la hofu ya nne ni hofu ya kuwahofu watu. Hofu ya kuwahofu watu. Mithali 29 ule mstari wa 25, sitasoma kwa sababu ya muda. Mithali 29 ule mstari wa 25, kuna neno pale linasema kuwahofu watu huleta mtego. Kuwahofu watu huleta mtego. Hii ni hofu mbaya sana. Hii hofu ni mbaya sana. Kwa nini ni mbaya sana? Kwa sababu inakufanya wewe usiishi unachotaka wewe. Inakufanya uishi, ujaribu kuishi kitu ambacho watu wengine wanaishi. Kwa hiyo swali lolote, yani hata Mungu akija hapa kukutokea, fanya kitu fulani, swali la kwanza linalokuja ndani yako ni watu watasemaje? Hivi watu watasemaje? Hivi watu watasemaje?
Yaani unatoka nyumbani kwako umechana nywele, swali la kwanza, watu watasemaje? Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu wameumbwa kazi yao duniani ni moja tu, kusema. Sasa mtu wa namna hiyo ukitaka akufurahie, akupende wewe, utakufa kabla ya wakati wako. Lakini pia mtu wa Mungu, usitake kupendwa na watu wote. Kwani wewe mwenyewe unawapenda watu wote kwani? Si tusemange ule ukweli. Sasa kama wewe upendi watu wote, kwani unataka wote wakupende? Kwa kuna wakati kuna watu tu, kubali kwamba kuna watu watanichukia, hata nikifanyeje kuna watu watanichukia, achana nao. Na kwa sababu ulipokuwa unakuja ulikuja peke yako, haukusindikizwa na mtu yoyote, na siku yako ya kufa utakufa peke yako. Hata yule anayekupenda sana atatupa udongo, anaachana na wewe, hana mpango. Kwa hiyo achana na watu wakati mwingine, ishi maisha yako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, Mungu amekupa maisha uyafurahie. Na unajua maisha mazuri ni yale ambayo kila mtu ana testi yake. Unafahamu? Kila mtu ana ladha yake. Lakini kuna watu bwana ni wababe. Yaani yeye anataka watu wote wawe kama yeye. Kivaa kilemba kwa hivi anakuuliza, kwa nini usivalie kwa hivi? Ukivaa gauni la bluu anakuambia, kwa nini usivae la njano? Yaani yeye ndo anayetaka. Na wewe sasa kwa kusikiliza watu unataka kuona sasa watu watasemaje, watu watasemaje. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ili mradi haumtendi Mungu dhambi, ishi maisha yako. Sisemi usisikilize ushauri wa watu, sikiliza kama unajenga. Lakini kuna watu watakuja kama wanashauri, hakuna chochote anachotaka tu muwe sawasawa na yeye. Watu watasema tu. Haleluya. Kuna mtu mahali fulani aliniambia live kabisa, tulikuwa na mke wangu. Akasema kuanzia saizi nimeacha ile kusema nitatoa shilingi ngapi kanisani. Namuuliza kwa nini? Anasema nitaacha kwa sababu nimeona nikisema namna hiyo watu wanaleta maneno, anajidai ana hela zitaisha tu. Nikamwambia okay, acha kutoa alafu usikie watakachosema. Acha kutoa, acha kusema hivyo, acha kutoa alafu sikilizia uone kama hao wanaosema watakupenda. Bado tu watasema naye huyu ana hela, atatoagi mgumu, yani hela zake sijui za mashariti huyu, yani sijui yukoje. Haya basi ngoja nitoe, anajidai anazo nyingi, zitaisha tu siku moja. Ndo kazi yao. Kuna watu wenyewe kazi yao ni kusema hadi usingizini, yeye anasemaga tu. Wewe mtafute siku moja akiwa amelala, unamsikia tu anasema haiko hivyo, hadi usingizini. Sasa mtu wa namna hiyo ni kumsikiliza. Hauwezi kuwazuia watu kukusema, lakini una uwezo wa kuwazuia kukufanya kitu kibaya. Waambie semeni, lakini usiku mtalala. Na hata mkisema kwenye usingizi, mimi siko huko na maisha yangu. Kuna kitu nimesema kwa ajili ya maisha yangu mimi mwenyewe. Nimekutana na mtu mmoja, ni rafiki yetu, ana maisha mazuri, lakini hata kula kwenyewe kwa tabu. Unamuuliza sasa, ndugu yangu, wewe kazi ya hela yako ni nini kwa mfano? Kumtumikia Mungu. Nasema hata Mungu sio mjinga. Hawezi kukupa hela ambayo umtumikie yeye tu, usijiangalie wewe. Huyu Mungu hawezi kufanya hivyo. Ndio maana ukimtumikia Mungu yeye atakujaza zaidi wewe. Ndio anachofanyaga. Anaambia, unajua mtumishi, nimeona yani hapa watu kijijini wana maneno. Yani hata nikitoka tu labda na familia yangu nikisema labda niende hoteli tukale chakula hotelini, yani watasema, yani wana maneno, watasema ameacha kupika nyumbani, mke wake mvivu. Kwa hiyo mtumishi, nimeona tu bora nikamwambia mke wangu, bora tu mama upikage hapa hapa ili maneno yapungue. Hata ukipika hapo hapo watasema pia. Ishi maisha yako bwana. Haleluya. Ishi maisha yako. Okay, wenye magari hapa, gari zaidi ya moja. Umewahi kukutanaga na kitu cha namna hii? Unanunua gari, mtu anakuja kusema, yani hii migari mibovu mibovu. Yeye hana hata gari, atasema tu bora ungenunua special. Yani special haili mafuta. Haya, nunua hiyo special. Special ni magari ambao hawana hela.
Watasema tu, hata ukinunua hiyo, wewe nunuaga ya kwako. Ukinunua Isuzu ni wewe, ukinunua Benzi ni wewe, ukinunua trekta unaenda nalo Kariakoo ni wewe. Watasema tu, ishi maisha yako. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwani wewe hujawahi kuona mtu hajui kuimba, mpe aimbe hapa. Lakini akikaa hapo yeye asikilizi chochote, yeye anachosikiliza tu ni sauti inavyotoka. Unajua mlivyokuwa mnaimba pale, kuna mmoja wa sauti ya tatu alikuwa noise, alikuwa noise, alikuwa noise. Mwambie imba wewe sasa. Naomba usimame. Kumbuka nilichokuambia, Mungu ametupa maisha ili tuyaenjoy. Hilo tu, Mungu ametupa maisha ili tuyafurahie. Na haya maisha yana viwango vyake. Kuna kiwango hiki Mungu ametupa tukifurahie, kuna kiwango kingine cha mbinguni tutakachoenda tutakifurahia pia. Kwa hiyo usikisahau cha hapa ukakiacha kwa kuwaogopa watu. Usikiache cha hapa kwa kuwahofu watu. Fanya kile ambacho Mungu anakutaka ukifanye, kiko ndani yako. Hata Mungu akikutokea leo, mimi nakwambia ule ukweli. Hata Mungu akikutokea leo usiku akakwambia kafanye 1 2 3, ukienda kufanya watu watasema. Kwa sababu hata Yesu pia kuna watu walisema anajidai yeye Mungu, anajidai yeye anaweza kusamehe dhambi za watu, wakati tunamjua ni mtoto wa Yosefu na dada zake tunawafahamu. Walisema hata Yesu angeamua kunyamaza kimya, napo wangesema, unajua huyu unamuona anavyohangaika na maisha hivi, aliitwaga na Mungu huyu, lakini alivyoitwa na Mungu yeye akaanza tu ujanja ujanja, hakwenda kutumika. Si unaona anavyopigika? Utafikiri yeye anatumika sasa. Si unaona anavyohangaika pale? Yaani angetumika angekuwa na maisha mazuri yule, mimi nakwambia wewe. Ngoja atumike sasa. Anajidai anatumika sana, kama yeye ndo ameitwa peke yake kuliko wote, kama analala mbinguni anashuka duniani, wanasemaga. Unajua kila mtu hapa, kwa mfano, itokee tu siku moja hapa kila mtu akaja hapa kama kichaa, akasema anakuja hapa kanisani asubuhi kufanya ambacho Mungu anataka nifanye bila kumwangalia mtu mwingine. Wewe unafikiri hapa patakuwaje? Mwenye maombi aombe, mwenye kutabiri hapa atabiri, mwenye kutoa sadaka hapa atoe, mwenye kujenga hapa ajenge, mwenye kufanya chochote anachojisikia kufanya afanye, ili mradi hatendi Mungu dhambi wala havunji katiba yetu ya KKKT. Wewe unafikiri hapa nini kingetokea? Hata shetani asingependa. Ndio maana wakati wote atakwambia watu wanasema. Na unajua wanakujaje? Mwingine anakuja kabisa anajaa na kushauri. Tumekutana nao wengi sana. Na mke wangu anafahamu. Mtumishi, mimi nimekuja tu kama Msamaria mwema. Ila huko nje wengi wanasema. Wanasema 1 2 3. Nenda kaangalia huko nje, hamna anayesema, ni yeye. Ni yeye anasema. Na ili mradi hao wengine hujawasikia, acha kutafuta hayo mambo mengine ambayo hujayasikia. Sawa eh? Acha, na kwa sababu kuna watu wakisikia namna wanaanza kutafuta. Hivi nani aliyenisema pale kwenye kwaya? Nani alisemaje? Kama wewe hujasikia, achana nayo. Ishi maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa viwango. Na ni Mungu ambaye kama duniani kuna watu bilioni zaidi ya bilioni 7, maana yake ni Mungu ambaye ameamua kujifunua kwa namna bilioni 7 tofauti tofauti. Kwa sababu Biblia haisemi wewe unabeba utukufu wa Mungu, haisemi hivyo. Inasema wewe ni utukufu wa nani? Yaani tukitaka tumjue Mungu anafananaje, ndio maana huwezi kumjua Mungu. Mwangalie huyu anavyoonekana, ana vya kwake ambavyo mwingine hana. Mwangalie yule ana vya kwake, mwingine hana, huyu ana vya kwake, mwingine hana. Lakini utakuja kugundua kwamba ukija kwa mfano kwenye eneo kama hili, watu wote wanataka kuact the same. Yaani kama vile wote tumezaliwa na mama mmoja. Hata waliozaliwaga na mama mmoja, hata waliozaliwa Kurwa na Doto hawafananagi. Wanaweza wakafanana sura, lakini nenda ukawaangalie kwenye mioyo yao, tofauti kabisa. Hii ni kuonyesha kwamba umeumbwa kwa namna yako. Nimekuambia hivi, ili mradi mtu wa Mungu hutendi dhambi, ili mradi hutendi dhambi, umkosei Mungu, fanya, ishi hivyo. Haleluya, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kama we ni mama umeamua kuvaa tu viatu vya mchuchumio, vaa.
Hata kama unatembea kama mlemavu, we tembeaga tu, ili mradi inakupa raha. Achana na wanaosema watasemaje, achana nao. Ukiamua kuvaa suti kama mimi Dar es Salaam na joto hili, vaa. Mimi hapa nimevaa joo, nimevaa na suti huku ndani, nimevaa, nimeamua, ili mradi simtendi Mungu dhambi. Sasa akija mtu, kuna watu wana hasira, yani naye huyu muone, yani amevaa hivi, amekasirika, utafikiria ni kiranja wa dunia nzima. Ishi na wewe maisha yako, tuonyeshe cha kwako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu akubariki sana, naomba ukae.